Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, Spika wetu wa Bunge, Mheshimiwa Moses Wetangula, Prime Cabinet Secretary, Spika wa Senate, familia na watu wa Bungoma wote, hamjambo? Bwana asifiwe. Hamjambo tena. Mimi ndio Junet Mohamed, nimekuja kuombeleza pamoja na spika wangu kwa kupoteza mama yake mzazi, kwa sababu spika ndio kiongozi wetu wa bunge, na tuliona inafaa kikamilifu ya kwamba lazima tuwe hapa ili tuomboleze na yeye pamoja kama kiongozi wetu. Tumekuwa na spika sasa kwa miaka 2 na nimeona vile baba yake ameongea, Mheshimiwa Rais, na ikaonyesha dhihirisho ya kwamba mtu anakuwa kama baba yake tu. Na mimi pia nitaleta siku moja baba yangu kwa hadhara namna hii nione kama nafanana na yeye ama iko tofauti, kwa sababu Mheshimiwa Rais, vile vile mzee amefanya hapa ndio vile spika anafanya pale bunge. Kukosana na spika kwa bunge ni ngumu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye saa ile mmekasirishana, anavaa kofia ya diplomat, anasema Junet tulia, na saa ile anataka kukorofishana na wewe pia anatoa kofia ingine. So nimepima, nimesikia, nimeona kumbe hii ni mzee ndio iko naita maneno hii. So sisi tumefurahi sana kwa sababu kama viongozi walio wachache katika bunge tuna imani sana na spika wetu. Ndio hivyo tumekuja kwa wengi, tuko hapa wale wabunge ambaye wanatoka kwa upande ya walio wachache wako wengi hapa. Nimeona majority leader amesema atataja majina ya wabunge yote. Tuko hapa pia na senator, secretary general wetu wa chama chetu Bwana Edwin Sifuna yuko hapa, ambaye ni senator wa Nairobi. Tumekuja kikamilifu kuja kuombeleza na spika wetu. Mheshimiwa Rais, sisi kuombeleza ni kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya upendo ya Wakenya kupendana pamoja. Kwa wakati ambayo umepata msiba, lazima tusimame na pamoja, kwa sababu spika ni mtu ambaye ametuongoza kwa njia nzuri sana katika bunge. So tumesema lazima tufike hapa.